Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ninaitwa Martha Ntoipo, ni mzaliwa wa Kimokowa, mkazi wa Longido. Mimi ninakuja kwa swala lililodumu kwa miaka 16. Nilinunua ardhi kwa rafiki yangu ambaye sasa ni marehemu. Nilinunua tarehe 16 mwezi wa 7 2010. Nikataka kufence 2011. Kuna watu wakajitokeza wakasema kuna mzee amejitokeza na watu wake, amekuja kama group, anasema amepewa na kijiji, lakini nilinunua eneo kwa familia ya Oleiki
Ni wapi?
Longido. Mheshimiwa, nimezunguka, nimeenda kila mahali, nime explore option zote. Nimeanza kwenye kata, kesho asubuhi unaenda kuomba minutes hazionekani. Na nimekuwa belittled, nimekuwa disrespected for so long, nimevumilia. Nikasema well, labda ni wanaume wa Kimasai hawanisikilizi, wacha niende baraza la ardhi na nyumba. Huko nilipoenda ni baba yangu, my uncle, ndugu ya baba yangu akapewa taarifa kwamba mwambie huyo mtoto wenu tunajua namna ya kudeal na hao waheshimiwa. And true to that, sina evidence lakini kuna circumstantial evidence kwamba maana nimeondoka nikaandika barua, mheshimiwa, nina mpaka tiketi ya ndege nimeattach kuomba tarehe tofauti, sijasikilizwa. Ruling ikatoka, huyo mtu anayeng'ang'ania kwamba hana documents, nimekuja na documents kwamba huyo mtu ndo mwenye haki ya kuwa na eneo hilo, na bado nikaambiwa nilipe over 4 million Tanzanian shillings kumlipa huyo juu ya kuchukua eneo langu. Hii imekuwa, this is tarehe 16 mwezi wa 7 inafika miaka 16 na
Ni wapi?
ni Longido mheshimiwa, na kosa langu ni kuwa tu mwanamke, naitwa mwanamke, naitwa mtoto. Yes, mimi ni mwanamke.
Haya, mtu wa ardhi yuko wapi? Mtu wa ardhi yuko wapi? Afisa wa ardhi wa wilaya yuko wapi? Unalifahamu hili jambo? Hebu chukua maiki hapo tuambie.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo tunafahamu, mgogoro tunafahamu ulishaenda baraza la ardhi na dada alishindwa kesi.
Umesikiliza alichosema lakini?
Ndio.
Ehe. Umemsikiliza vizuri alichosema?
Ndio.
Anashindwaje na watu wengine hawana hata dokumenti?
Mheshimiwa, lazima kwenye hilo baraza lazima liwapeleke wote.
Amenunua, ana nakala hizo za mauziano, hawa wengine hawana. Mimi nasikiliza alichosema. Anashindwaje na hana hizo nyaraka na hajawahi kusikilizwa? Hivi huwa mnaendeshaje hii mambo ya ardhi haya?
Mheshimiwa, kwa jina lako labda tuipitishe hizo na ni nyaraka za huu upande wa pili tupate uhakika.
Wewe ni wakili wa upande wa pili.
Hapana.
Nani kaendesha hilo jambo?
Wilaya Longido, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatuna baraza la ardhi la wilaya, kwa hiyo tunatumia baraza la Arusha.
Ninyi watu wa ardhi na baraza lenu hili, ama baraza yenu haya. Haya, ngoja nisisemee hapa hiyo ya ardhi na mabaraza. Hebu mpatie amsikilize tena upya hapo. Hebu elezea kimoja kimoja.
Mheshimiwa, sawa. Chris anafahamu na nilifika kwenye eneo husika na Chris na mzee Lebalo ambaye wilaya ilipokuja Longido Yeye ndo alikuwa anatumika kwa identify maeneo ya kijiji na maeneo ya watu binafsi. Na niliposimama hapa niko na barua ya Chris kutoka ardhi Longido wilayani kwamba eneo ni langu. But simply kwa sababu mimi ni mwanamke, wananiita mtoto, hakuna mtu amefanyia hiyo barua kazi. Na amesema
Nani aliyekuandikia hiyo barua?
huyo hapa. Na mheshimiwa amesema hakuna baraza la the Land and Housing Tribunal. Nimeenda Arusha kweli, na ndio nimesema wakati tunaendelea na kesi nikawa ninaenda, nilikuwa observer wa Climate Investments Fund, kwa hiyo ilibidi niende Washington DC. Nikaandika barua kwa sababu tarehe ya hiyo kesi ingefika wakati niko US. Nikaandika barua, nika attach mpaka flight itinerary.
Shule iko nyuma yetu.
Ninafika naambiwa kesi imeamuliwa. Mheshimiwa, sikusikilizwa. Hiyo ndio inaniumiza. Hata hiyo tribunal haikunisikiliza, na niliambiwa unaenda bure, maana tunajua cha kuwafanya. Na message amepewa baba yangu, si hearsay, ni kitu nimetumiwa taarifa, na kweli sikusikilizwa. Na juu nikaambiwa nilipe 4 point something million kwa hao watu juu ya kuchukua ardhi yangu. Na kingine mheshimiwa, nikakata rufaa. I still wanted to have faith in the system. Nikakata rufaa. Huyo ambaye amekuwa amepewa kesi kusikiliza akaniambia, wewe unafikiria mimi nitakusikiliza tofauti na yule alipita? Nikajua kweli hawanisikilizi.
Hapo ilikuwa wapi? Ilikuwa wapi?
Ilikuwa Land and Housing Tribunal Arusha. Nikaambiwa hakuna kitu nitakufanyia zaidi ya aliyokufanyia aliyepita. So the system
Mwanasheria wa mkoa yuko wapi? Mwanasheria wa mkoa yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Ndio wewe hapo? Ah. Sio yule. Mwenyekiti wa baraza naambiwa yupo aliyeamua. Mwenyekiti wa baraza yuko wapi? Mwenyekiti, hebu tuambie hapo. Mmeamuaje bila kusikiliza? Ndio mnavyoamuaga hivyo. Upande mwingine umekuja hujaja.
Asante Mheshimiwa.
We kwa nafasi yako ni nani?
Mimi ni mwenyekiti wa baraza la wilaya ya Arusha.
Ehe, hebu tuambie.
Hii kesi sikumbuki vizuri sababu tuko wenyeviti wawili.
Haya ndiyo mambo ya kitapeli tapeli haya. Haya ndio mambo ya kitapeli tapeli haya. Mkuu wa RAS, mtafute mwanasheria atuguide vizuri ili jambo lifutwe lianze upya na hiyo ardhi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ili jambo lianze upya, tafute mwanasheria agaidi vizuri ili haki iweze kutendeka. Hivi inaonekana tu limepigwa pigwa kimjini mjini, limepigwa pigwa kimtaa mtaa. Kwa hiyo hebu RAS tusaidie mwanasheria atuguide vizuri ili tusivunje sheria, utaratibu mzuri wa huyu mama kutendewa haki yake. We kamishna, we ni mwanasheria, mnafanyaje mambo kiuniuni hivyo? Eti mnafanyaje mambo hivyo kirahisi, mnarahisishaje hivyo mambo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepokea maelekezo yako. Kesho tutaomba jalada husika ili tuweze kupitia na kushauri appropriate measures.
Mpatieni mama ardhi yake.
Kama mmekula hela ya wale wengine, watafutieni ardhi, watafutieni ardhi yao. Ehe, mpatieni.
Haya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya.